Ndugu yetu ameuliza mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali shekhe? Kwema hapo nyumbani? Swali langu shekhe ni kuhusu madhehebu ya Kiislamu. Nataka kujua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyaacha, na kama hakuyaacha yalikujaje, na ni nani mwanzilishi wa makundi hayo? La mwisho shekhe, ni kundi gani lina uhakika linafata suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ukweli? Samahani shekhe kwa swali langu ni lirefu, sijui kama limeeleweka. Barakallahu fik.
Naam, tutalijibu swali hilo kwa kifupi. Tutakuja kulijibu kwa urefu zaidi sehemu fulani fulani, lakini leo tunajibu kwa kifupi. Ni kwamba madhehebu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hayakuwepo. Haya madhehebu ya kifiqhi, Hanafi, Hanbali, Maliki, Shafi'i, hayakuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala wakati wa maswahaba hayakuwepo, kwa sababu hawa maimamu kwanza wenyewe hawakuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi madhehebu yao itakuwepo? Hayakuwepo. Sawa. Yalikuja vipi? Kwanza wakati maswahaba Mtume anakufa sallallahu alaihi wasallam, waliendelea kutoa elimu. Walipoendelea kutoa elimu, pakaja watu ambao si maswahaba, Waislamu wapya kwenye dini, watu wakazaliwa wapya kwenye dini. Sasa mtu akiwa hana elimu atamhitaji mtu mwenye elimu. Pakawa watu wanawafuata maswahaba kwenye elimu zao, yani huyu sahaba anamfuata ili anifikishe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu mimi sikumuona Mtume, na kama sikumuona sintamfahamu, lakini nayemuhitaji aliyemuona anifahamishe maksudi ya Mtume na alivyomuona Mtume na alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule wakati pakawa watu wanafuata madhehebu za maswahaba, pakawa watu wanafuata madhehebu ya Imamu, madhehebu ya Ibn Umar, pakawa watu wanafuata madhehebu ya Ibn Mas'ud. Yani maana yake ukisikia madhehebu maana yake anafuata, yani maana yake ndio anakuwa shehe wangu, ndio maana madhehebu, huyu ndio shehe wangu, yeye anasema navisikia. Pakawa watu wanamsikia Ibn Umar, pakawa watu wanamsikia Ibn Mas'ud, pakawa watu wanamsikia Ali, pakawa watu wanamsikia Abdullah ibn Amr ibn Asi, hivyo sawa. Sasa bila shaka wanadamu wako tofauti, hata mashekhe. Kuna shekhe ambaye anamili katika kurahisisha, kuna shekhe anamili katika kukaza, kuna shekhe ambaye anamili katika anataka vitu vipya vipya, yani vitu wengine hawajavisema. Sawa, yani mashekhe wako tofauti. Sasa mashekhe wakiwa tofauti, itabidi na wanafunzi wao watofautiane. Yani mwanafunzi ataona kama shekhe wetu ndio kwenye haki. Sasa ataleta vitu vyake, vitu vya shekhe wake vya kurahisisha, apingane na huyu ambaye shekhe wake amekaza. Ikawa hali ni hivyo wakati wa maswahaba, akawa wale wanafunzi wanataka matatizo mpaka leo. Wanafunzi wanataka matatizo, mashekhe wanaweza kuwa wanaelewana, lakini wanafunzi ndio wanaleta matatizo. Ikaendelea hivyo mpaka wakati wa mwaka wa 100 khilafa Abbasiya. Ilipokuwa wakati mwaka wa 100 khilafa Abbasiya, pakawa kundi kundi, au anamfuata sahaba huyu, au anamfuata sahaba huyu, au anamfuata sahaba huyu. Ikabidi baada ya kuona makundi yashakuwa mengi katika Uislamu, mmoja katika viongozi wa Kiislamu hicho kipindi, naye si mwingine nadhania ni Abi Mansur Jaafar, au Abu Jaafar. Abu Jaafar akamwambia Imam Malik, watti lana kitaban, tuwekee kitabu ambacho kitakuwa mbali na kukazia kwa Ibn Mas'ud. Ngoja ni maneno kwa herufi hapa kidogo yatakuwa ni mazuri zaidi. Naam, ndio yeye nimeipata. Akamwambia, uridu an tuwatti lana kitaban yatajannab shadaida Ibn Umar. Hapo ni baada ya kuona kundi ziko tofauti, kuna kundi linamfuata Ibn Umar, ikiwa matamshi yatakuwa sahihi madhehebu ya Ibn Umar.
Lakini kundi lake Ibn Umar alikuwa ni mtu anapenda kukazia. Alikuwa anapenda kukazia mpaka katika madhehebu yake alikuwa akitawaza analazimisha maji yaingie kwenye jicho, akafa ni kipofu. Kwa hivyo Ibn Umar alikuwa anakaza dini sana, kama baba yake Isa alikuwa anakaza, lakini baba yake alipewa support. Sasa akamwambia tuwekee kitabu ambacho kitakuwa mbali na kukaza kwa Ibn Umar wa Rukhas Ibn Abbas, kitakuwa mbali na kurahisisha kwa Ibn Abbas. Ibn Abbas alikuwa anarahisisha. Kwa hiyo bila shaka wanafunzi wa Ibn Abbas na wanafunzi wa Ibn Umar patakuwa tofauti. Ibn Abbas ndio kwenye haki, Ibn Umar patakuwa tofauti. Wa Shawadh Ibn Mas'ud, na vipya vipya vya Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud alikuwa yani yuko na masala mapya mapya ambayo wengine hawana. Akamwambia tuwekee kitabu ambacho hakitakuwa na mwenendo huyo. Wa alaika bi awsati al-umur, chukulia vitu vya kati kwa kati, havikazi havirahisishi. Wa majtamaa alayhi sahaba, na vile vitu ambavyo maswahaba walikubaliana, vile vitu vya wengi. Kwa hiyo hiyo ni wakati wa ule wakati Imam Malik akaweka kitabu chake. Sasa we Imam Malik ashaweka kitabu, unasania vipi? Akawa na wanafunzi wake Imam Malik. Kwa sababu Imam Malik ndo yuko kwenye haki. Yale madhehebu ya maswahaba yakaisha, wakaanza kumfuata Imam Malik wa baada yake. Abu Hanifa na yeye yuko kule Iraq, watu wa Iraq wakamfuata yeye kwa sababu Imam Malik yuko Madina. Madhehebu mbili hizo, pakawa watu wa yake watu wenye kumfuata Imam Malik na watu wenye kumfuata Imam Abu Hanifa. Imam Malik akawa na mwanafunzi wake hodari kweli, mwanafunzi wake kapiga fora, mwanafunzi wake kabisa kashuhudiwa na mwalimu elimu Shafi. Imam Malik akafa. Shafi atakuwa aje? Amepigwa support na mwalimu na yeye akawa na watu wake. Madhehebu manake ni watu wafuasi. Akaja Imam Ahmad bin Hanbal akawa mwanafunzi wa Imam Shafi, lakini Imam Shafi akawa anakubali ilmu ya Ahmad, anamwambia bwana, ukiona hadithi dhaifu niambie. Imam Shafi akafa. Imam Ahmad naye akawa na wanafunzi, zikawa madhehebu mbili, sio hao madhehebu nne, si hawa hawa, wako wengine na wenyewe walikuwa na wanafunzi. Lakini hawa wanne kwa nini mpaka leo wanasikika? Ni kwa sababu wanafunzi wao waliwapenda sana na wakaandika maneno yao na vitabu vyao mpaka leo vipo. Lakini wengine hivyo vitabu vimeanguka, vimepotea, vimeangushwa baharini, vimechomwa, walipata mahasidi wakawakimbiza, au wanafunzi wakawa wadogo, mpaka leo nasikia madhehebu. Kwa hiyo madhehebu ni kitu, sio eti sunna ya Mtume alituelekeza tufuate, ni mwenendo wa wewe kumjua Mtume, kwa sababu wewe huna ilmu. Sasa namfuata Imamu Shafi anaonyesha Mtume alikuwa Shafi anafanya kufundisha sahaba, anafanya kufundisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Shafi na yeye ana maswahaba anachukua kwa sana. Hivyo basi Abu Hanifa, hivyo Malik, hivyo Ahmad. Kwa hiyo ukimfuata Shafi maana yake unamfuata sahaba fulani mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi na Abu Hanifa na Imam Ahmad na Imam Malik wote hivyo. Ni kama tu leo hivi, leo Waislamu si tuko na mashekhe tofauti. Wewe kuna shekhe wako, ewa nikisikia shekhe fulani anatoa fatwa ni hiyo, si wa kwao. Ndio hivyo sasa. Ndio hivyo. So kama ule shehe unafanya ushabiki, kuna Waislamu wanafanya ushabiki wanakosea, mimi shehe fulani tu kwa ushabiki. Kuna mtu mwingine anasema mimi sina elimu, lakini mimi shekhe fulani ndio ana elimu kubwa na ana imani, mimi namuigia yeye, namfuata yeye, namzania khairi yeye, nakubalika kisheria, kwa sababu Allah ametuelekeza وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم. Fakisha jambo inabidi umsikize Mtume, urudishe kwenye Qur'an na Sunna, lakini wewe hujui Qur'an na Sunna, basi urudishe kwa ulama. Fasalu ahla dhikri, waulizeni wenye kujua, ndio hai madhehebu sawa. Lakini pindi utakapoona kwa shehe mwingine kuna haki, japokuwa huyu shekhe wako unampenda, lakini ukaona bwana haya masala hakutoa dalili, bwana shekhe wangu, bwana utoe hadithi fulani ametoa hadithi, usibaki unamkumbatia shekhe wako. Mfano ni masala ambayo yamepita juzi juzi, nadhani ni jana. Uko na shekhe wako anakuambia kwamba inajuzu kumrisi kafiri, hadithi iko wapi? Anatoa rai, anaenda anaenda.
Unakuja kwa shekhe mwingine anakuambia pako hadithi ya Mtume kwa Sahih Bukhari anasema kadha kadha, utafuata nani? Utamfuata yule mtu hadithi japokuwa haumpendi. Ndio uadilifu hivyo. Ikiwa ni masala hauyaelewi, walitofautiana mashehe wawili, fuata mwenyewe unampenda kiimani na kielimu, sio kiushabiki tu, mimi nirahisishia huyu, mimi nafuata vyepesi. Fuata yeye na huyu, mimi sina ninavyomuona, huyu ndio yuko na imani na elimu. Hilo linatokea kutoka Ibn Baz anatofautiana na Albani, Ibn Uthaymeen, unamfuata mmoja wao ambao unamzania khairi kuliko mwingine. Tatizo ni pale penye kuna Waislamu wanafuata vitu vyepesi. Mimi nafuata tu shekhe wa kunirahisishia. Kwa hiyo yuko na mashehe wengi. Huyu shekhe hivi kama kikazia hamfuati, siku atarahisisha hamfuata kwenye ile amerahisisha, na ule wengine hivyo na ule wengine hivyo. Ama kundi ambalo liko kwenye haki kwenye masala ya aqida ni kundi limoja tu. Hizi madhehebu ukitaka unamfuata shekhe unataka, haina neno. Ukitaka uwe madhehebu ya Imamu Ahmad, Imamu Shafi, Imamu nani, popote utaenda kwenye mji unamfuata imamu wako kwenye yale masala ambayo khilafu yake ni tanawu, khilafu yake inakubalika. Kuna masala ambayo dalili ziko pote, mfano kama masala ya takbira za Eid. Takbira za Eid tuwasikia huku Wasomalia ni wengi, Wasomali wana takbira zao za Eid wanafanyaga kinyume na zile zetu za Burundi. Useme zile za Burundi ni bid'a na zile zinakubalika. Ile ya kwetu ni ya Shafi'i, hiyo wanafanya huku ni Ahmad bin Hanbal, au Saudi wanafanya Ahmad bin Hanbal. Sawa. Utasikia Wahindi wanafanya ya Abu Hanifa. Hizo zote zinakubalika. Ni kama jinsi unaweza kumfuata shehe wako, ya mimi namfuata shehe fulani, inakubalika. Sio mpaka hadithi ya Mtume ije kuelekeza. Sio kwamba aya. Ama aqida kundi ni limoja kwenye haki, hakuna lingine. Inabidi sote tu kwenye kundi limoja, as-salafiyuna, ahlus sunna wal jamaa bas. Ahlus sunna wal jamaa ndio kundi liko kwenye haki. Masalafi ndio kundi liko kwenye haki. Hauruhusiwi kwenda kwenye wasufi, huruhusiwi kwenda kwenye maibadhi, huruhusiwi kwenda kwenye makhawariji. Maibadhi ni makhawariji, hawajiiti makhawariji lakini makhawariji. Hilo ni kundi ambalo Mtume alisema ni kundi la motoni. Hauruhusiwi kwenda kwa maashaira, amina kwa ashaira. Hauruhusiwi kwenda kwa mu'tazila, wale watu wanatumia akili mbele ya dalili. Hauruhusiwi. Unastahili kuwa salafiyo, sunniyo, mtu wa sunna. Na sisi hizi darasa zetu za Jumatatu huwa tunasoma misingi ya Ahlus Sunna ili uijue, kwa sababu cha muhimu sio kama jinsi inavyozagaa kwa leo. Amini salafi, jina lako unajinadi salafi, unaandika kwenye gari lako salafi, ukirusha kadi ya muhadhara salafi. Hilo sio la muhimu. Ulama wakataa. La muhimu ni wewe kujua misingi ya masalafi na kuifuata, sio kujinadi, kuifuata. Kwa hiyo na hizi darasa zetu zote tunazungumzia misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa ya kisalafi. Miongoni mwa tumezungumzia leo kama Allah anapenda. Wako watu wanakataa kama Allah hana sifa ya kupenda, hiyo ni binadamu. Tumetaja kwa majina yao kwenye darasa zetu hizi mwanzo mwanzo. Kwa hiyo ukitaka huko kwenye misingi ya salafu kubali kama Allah anapenda na mimi natafuta mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Na misingi mingine ambayo tumezungumza kabla, tutazungumza inshallah baada.